Ligi kuu ya South Africa inaendelea leo huku Kaizer Chiefs akimkaribisha Moroka Swallows katika dimba la First National Bank ambapo mpaka sasa hivi dakika ya 30 kuelekea 31 ya mchezo, Kaizer Chiefs ana goli moja na Moroka Swallows ana goli moja. Dakika ya 8 ya mchezo Moroka Swallows ambaye alipata goli kupitia kwa Kagiso Malinga, na dakika ya 15 ya mchezo Kaizer Chiefs waliweza kurudisha goli hilo kupitia kwa Leonardo Castro dakika ya 15 ya mchezo. Na nikutajie tu kwa haraka haraka kikosi cha Kaizer Chiefs ambacho kilichoanza leo hii dhidi ya Moroka Swallows. Golini anayesimama ni Bruce Bvuma, namba 2 ni Siyabonga Ngezana, namba 3 ni Filima Zulu, namba 4 ni Danilo Cardoso, namba 5 ni Ramafele Mafahalele, namba 6 ni Bernardo Paka, namba 7 ni Lebagang Manyama, namba 8 ni Wilbard Katasande, namba 9 ni Leonardo Castro ambaye alishinda goli hilo dakika ya 15, na namba 10 ni Kere Bakus, namba 11 ni Happy Mashiane. Na mfumo unaotumia mpaka sasa hivi ni 4-2-3-1. Huo ni mfumo wa Kaizer Chiefs ambao wanakabiliana na Moroka Swallows. Na Moroka Swallows kikosi chao ni Virgil Villiers, na golini ni namba 2 ni Vuyo Meren, namba 3 ni Sidifosi Heltant, namba 4 ni Wandisile Letabika, namba 5 ni Njabulo Ngobo, namba 6 ni Musa Nyantama, namba 7 ni Lebachon Makoena, namba 8 ni Kamehelo Mahatasi, namba 8, namba 9 ni Kagiso Malinga ambaye hiyo ndio alishinda goli dakika ya 8 ya mchezo ambayo ilipatia Moroka Swallows goli la kwanza, na namba 10 ni Kagogelo Seketa, namba 11 ni Zafina Mbokama. Hicho ndicho kikosi cha Moroka Swallows. Na mfumo unaotumia ni 4-3-3. Kocha wa Kaizer Chiefs ni Gavin Hunt na kocha wa Moroka Swallows ni Brandon Truter. Na hicho hao ndio makocha wote wawili ambao wanaopambana katika kikosi hicho. Na katika msimamo wa ligi hii ya South Africa, Moroka Swallows anashika nafasi ya 5, huku Kaizer Chiefs anashika nafasi ya 10. Moroka Swallows akiwa na pointi 41 na Kaizer Chiefs akiwa na nafasi ya 10 akiwa na pointi 30 na michezo 27 ambayo ameweza kucheza. Na toka kutani katika mchezo wao wa kwanza, Moroka Swallows akiwa nyumbani kwake aliweza kumfunga Kaizer Chiefs goli moja. Kwa hiyo hii ni mzunguko wa pili wa ligi ya South Africa. Kwa hiyo ikumbuke kuwa Jumamosi wana kibarua kizito na Kaizer Chiefs kuweza kukutana na Simba, ambapo mpaka sasa hivi nahisi watakuwa kwa jukwaani wakiwa wanamtazama madhaifu ya Kaizer Chiefs ambapo wakiwa wanacheza na Moroka Swallows. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali. Du, dakika ngapi?